أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuamsha siku ya leo tukakutana katika darasa letu la alfajiri chini ya anwani mwongozo alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na kama tulivyoanza juzi, ndugu zangu, tulianza na masala ya Ramadhani, na leo insha Allah tutaendelea na masala haya mpaka tufike pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia kufika. Mwongozo tuliozungumza juzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa tulizungumza faida za swaumu. Kuna faida gani zamani mtu anapofunga? Faida za kimwili, faida za kiroho. Na tukaeleza zamani swaumu ilikuwa namna gani. Zamani swaumu ilikuwa ni khiari, mtu akitaka atafunga, akitaka atatoa fidia. Kisha baadaye ikaja ile ikhtiyari ikaondoka. Zamani ilikuwa mtu akilala, na riwaya ni mbili, ima akilala hata kama ni baada al-maghrib au akilala hata kama ni baada al-isha, haruhusiwi tena kula mpaka siku nyingine. Tukaeleza kisa kilichompata sahaba wa Mtume Qais ibn Sirmat al-Ansari, akaanguka. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta takhfif, tukaambiwa wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajr. Tukaeleza zamani Ramadhani inapoingia mtu ilikuwa haruhusiwi kustarehe na mkewe usiku mzima. Baadhi ya masahaba wakateleza wakawaingilia wake zao usiku wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya akisema ametufanyia takhfif, alana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu, mpaka mwisho wa aya, mkitaka kustarehe na wake zenu stareheni na wao. Katika mambo tuliyozungumza darasa yetu ya juzi, tulizungumza masala ya kuwa Mtume inapoingia Ramadhani alikuwa akijitahidi kwa ibada mbalimbali kiasi cha kufikia daraja Mtume alikuwa akifanya wisal. Wisal ni kule kuunganisha saumu. Tukaielezea juzi kwa urefu na tukaeleza wisali ina hukumu gani kwetu sisi, baina ya wanaosema ni katika khasais za Bwana Mtume Muhammad kama kuoa mke wake zaidi ya wanne yamhusu Mtume peke yake, baina ya wanaosema anaeleza kufanya wiswali afanye. Tukatoa riwaya ya Abdullah ibn Zubair kwamba alikuwa akifanya wiswali, na baina ya wanaosema ya kuwa ni haramu kufanya wiswali, ambayo tulisema hiyo ndio jumhur ya ulamai wamekwenda katika kauli hiyo, ikiwa miongoni mwa madhahabi yaliyokwenda kwenye kauli hiyo ni madhhabi ya al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah. Leo ndugu zangu Waislamu, katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tutakaozungumza ni kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salam alikuwa haingii wala hafungi Ramadhani ila kwa moja kati ya mambo mawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafungi Ramadhani ila kwa moja kati ya mawili, imma biru'yatin muhaqqaqa au bishahadati wahidin. Yani Mtume alikuwa haingii kufunga Ramadhani ila mwezi uonekane au alete mtu ushahidi kwamba yeye ameuona mwezi. Litakapotokea moja kati ya hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia katika ibada ya swaumu, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga kwa mwezi kuonekaniwa na Abdullah ibn Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuamrisha masahaba wafunge kwa sababu mwezi umeonekaniwa na mbedui arabiyun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza tu, atashhadu an la ilaha illa Allah, je, washuhudia kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa isipokuwa ni Allah, wa anna Muhammadar rasulullah? Yule bwana mbedui akasema naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha Bilali akawanadia watu ya kwamba ni swaumu, watu wafunge. Kwa hivyo huu ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ramadhani ilikuwa ikiingia kwa moja kati ya mambo mawili, imma biru'yatin muhaqqaqa au bishahadati wahidin, imma ni kuonekana au ni mtu alete ushahidi wa kuonekana mwezi kama huo. Ikiwa mwezi haukuonekana wala hakuna ushahidi wowote, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akisema ikiwa haukuonekana watu wakamilisha hisabu siku 30. Na ndio Mtume akasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa'uddu 30 yawman thumma sumu. Mtume asema fungeni kwa kuona, fungueni kwa kuona. Ikiwa kuna kiwingu hamukuona, basi kamilisheni hisabu ya siku 30 Shaabani, kisha muingie katika mwezi wa Ramadhani. Na hadithi za kwamba watu wakamilishe mwezi wa Shaabani 30 ni hadithi nyingi. Lakini hapa ndugu zangu huja masala ya ikhtilafu kama tunayoyaona leo. Na haya mambo hayakuanza kipindi hichi, ni dharura sana watu wafahamu haya masala. Masala ya kwamba kuna watu wataanza kufunga, kuna wengine hawajaanza. Haya ni masala hayakuanza leo, wala masala haya hayakuipata Kenya. Ni dharura tufahamiane, masala haya hayakuipata Kenya, masala haya yako dunia nzima. Dunia nzima haya masala yako kiulimwengu. Ikhtilafu imetokea wapi? Ikhtilafu imetokea katika hii hadithi yasumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, baina ya wanaosema fungeni kwa kuona, fungueni kwa kuona, na baina wanaosema fungeni Kwa kuonekana, fungueni kwa kuonekana. Ikhtilafu iko hapo. Ile ru'ya ambayo ni masdar, je, ni masdar ya fi'li ambayo ni mabniyun lilma'lumi au ni masdar ya fi'li ambayo ni mabniyun lilmajhuli? Hapa ndipo mahali walipokhalifiana na kila mmoja akaenda kwenye kauli yake, lakini kila mmoja kadri alivyotegemea. Waliotegemea mwezi wa kimataifa wametegemea kwamba ukionekana popote watu wafunge. Waliotegemea kwamba mwezi kila watu waangalie matlai yao wametegemea hadithi sahihi ambayo imo katika Sahihu Muslim, hadithi ya Kuraibu ambayo ni hadithi maarufu. Ummul Fadli alimtuma bwana mmoja aitwa Kuraib aende Sham akamfanyia haja zake. Ummul Fadli ni mke wa Abbas ibn Abdul Muttalib ambaye ni ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipokwenda yule Kuraib, na ilikuwa ni mwisho mwisho wa mwezi wa Shaaban, alipofika kule Kuraib akakuta watu wameangalia mwezi kuamkia Ijumaa, yani kuamkia Ijumaa, na watu wakaanza kufunga Ijumaa. Alipokuja Madina akaona kwamba watu huku Madina walianza kufunga siku ya Jumamosi, yani wao waliuangalia mwezi Ijumaa, Jumamosi wakaanza kufunga. Wale kule waliangalia mwezi Alhamisi, Ijumaa wakaanza kufunga. Tafsiri yake ni kuwa watu wa kule Sham walianza mbele, watu wa Madina walianza kuchelewa kwa siku moja. Haya ndugu zangu nayazungumza ni mambo yametokea baada ya Mtume kufa, lakini masahaba wako, Abdullah ibn Abbas yuko na masahaba mbalimbali watukufu watukufu wako, Ummul Fadhli ambaye ni mwanamke ni katika masahaba wako. Na kadri tutakavyokuwa sisi tumemuelewa Mtume, hakuna zaidi ya masahaba alivyomuelewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kuraib akawa yuwazungumza na Abdullah ibn Abbas, akamwambia kule Sham watu wameanza kufunga Ijumaa kwa sababu mwezi waliuona Alhamisi, Ijumaa wakaanza kufunga. Abdullah ibn Abbas wako Madina sasa, akamwambia lakini sisi tumeuona Lailata Sabti, kwa hivyo sisi tumeanza kufunga siku ya Jumamosi. Kuraibu akamuuliza Abdullah ibn Abbas, kwani hutosheki? Na kule Sham kiongozi ni Muawiya, ndiye Amirul Mu'minin kule Sham, na Muawiya ni sahaba. Abdullah yule Kuraibu akamuuliza Abdullah ibn Abbas, kwani hutosheki kwamba kule Sham Muawiya yeye mwenyewe Amirul Mu'minina aliuona? Yani Amirul Mu'minina aliuona na watu wote waliuona, hutosheki kwamba Amirul Mu'minina ameuona? Abdullah ibn Abbas akamwambia la, sitosheki. Fala nazalu nasumu hatta narahu, sisi tutafunga mpaka tuuone. Ikiwa tutauona sawa na wale tutafungua, ikiwa wale watauona mbele wao watafungua, sisi tutafunga mpaka tuuone, ndio tufanye nini? Tufungue. Kisha akamalizia kumwambia neno maarufu, akamwambia hakadha amarana Rasulullah, hivi ninavyokuambia ya kwamba wale wafunge na sisi tutafunga, ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sasa ndugu zangu, mimi hushangazwa akitokea mtu akawa yuwatukana watu au wafanya watu wajinga. Ikiwa hizi ni hadithi, Muawiya ni sahaba na Abdullah ibn Abbasi ni sahaba, jambo limetokea zama za masahaba, hujaje leo mtu ambaye kwamba hata hajielewi maskini akawa yuwatukana watu, awaona watu wengine mapumbavu. Kuna upumbavu kwa watu ambao wenyewe wamesema wafuata kauli ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ikiwa leo kuna watu wamefunga kwa sababu umeonekana Saudia, Hatuambii kwamba wamefanya makosa, twasema ni kauli iko, lakini na wale tutakaoanza kufunga kesho ni kauli iko na ina nguvu zaidi. Kwa nini nasema ina nguvu zaidi? Kwa sababu kwajulikana kwamba hao wanazuoni wa Saudia wenyewe wamesema kila watu waangalie mwezi wa kwao. Yajulikana hasa kwamba wanazuoni wa Saudia wenyewe ile Lajnatul Ifta ilipoketi kuzungumza masala haya, wametoa msimamo kwamba kila watu waangalie mwezi wa kwao. Wale wanaosema ya kwamba tukifunga pamoja ndio kuna umoja wa Waislamu, hakuna umoja wa Waislamu kwa sababu watu waanza Ramadhani pamoja. La, umoja wa Uislamu huletwa na watu kuacha tofauti ndogo ndogo za kijingajinga, kipumbavu pumbavu. Watu wakiziacha zile tofauti ndio kutakuwa na umoja. Hakuna umoja kwa sababu eti watu lazima wafunge pamoja au wafungue pamoja. Kwa hivyo wale walioanza kufunga leo Jumanne ni swaumu, wako ndani ya swaumu, lakini na wale tutakaoanza kesho insha Allahu, tutakaoanza kesho kwamba leo tukamilisha 30, ni kauli hatukuitilia nguvu sisi, imetiliwa nguvu na wale wanazuoni ambao nyinyi mwaona ni Waislamu sana, wako kwenye kitovu cha Uislamu. Kwa sababu kuna watu ukiwatajia wanazuoni mpaka watajie wanazuoni wa Saudia, ukitaja wanazuoni wa Yemen kwa wao si wanazuoni, ukitaja wanazuoni wa Syria kwa wao si wanazuoni, ukiwataja wanazuoni wa Misri kwa wao si wanazuoni, taja wanazuoni wa India, wanazuoni wa kila mahali kwa wao si wanazuoni. Sasa hao wanazuoni ambao kuna baadhi ya watu huwaona ni malaika, kuna baadhi ya watu mpaka uwatajie wanazuoni wa Kisaudia katika Lajnatul Iftai yao miaka kadhaa iliyopita wamesema kila watu waangalie mwezi wa kwao namna utakavyokuwa watu wafunge. Lakini ndugu zangu, kama tulivyotangulia kusema, haya ni masala ya ikhtilafu na tumeyazungumza mara nyingi. Leo tupita kwa sababu yameingiliana na maudhui yetu, lakini ni masala ambayo yamezungumzwa mara nyingi na watu wengi. Yule ambaye kwamba ataka kuamini hewallah, yule ambaye mwenyewe ataka kuona wijhatu nadhari yake ni masala tangu hapo tumesema ni masala khilafia. Lakini ndugu zangu, katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao leo tumeutupa, katika muongozo wa Mtume ambao tumeutupa, zamani watu wanapoangalia mwezi, na si lazima uwe ni mwezi wa Ramadhani. Zamani tukikulia tulipokuwa wadogo, ilikuwa mwezi ukionekana mwezi wa Ramadhani kuna mizinga kule Mkomani hulia mizinga. Sasa ni watoto wakati tufurahika twarukaruka. Na mwezi wa Eid pia ni hivyo hivyo, tukisikia ile mizinga twaruka tuona raha. Lakini taban ni mambo yameondoka kwa sasa. Lakini muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam si kupigwa mizinga, wala muongozo wa Mtume si watu kupiga kelele ule ule ule. Muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiuona tu ule mwezi mwandamo, ni uombe dua hini, useme Allahumma ahillahu alaina bilyumni wal imani wassalamati wal islam. Kisha uambie ule mwezi, Rabbi wa rabbuka Allah, E Mola, ujalie huu mwezi uandame kwetu sisi, uandame kwa baraka, uandame kwa iman, usalama na Uislamu. Kisha uambie ule mwezi, Mola wangu na Mola wako ni Allah. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akiuona mwezi mwandamo alikuwa akisema Allahu akbar, kisha Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiq lima tuhibbu wa tarla. Kisha wauambia ule mwezi, Rabbuna wa rabbuka Allah. Katika riwaya nyingine Mtume akiuona mwezi mwandamo alikuwa akisema hilalu khairin wa rushdin, hilalu khairin wa rushdin, hilalu khairin wa rushdin, amantu billahi alladhi khalaqaka. Alikuwa akisema mara tatu, amantu billahi alladhi khalaqaka. Kisha Mtume husema alhamdulillahi alladhi dhahaba bishahri kadha wa jaa bishahri kadha. Yeye tumhimidi Mola ambaye Ameuondosha mwezi wa Shaabani mathalan, ameleta mwezi wa Ramadhani. Ameuondosha mwezi wa Ramadhani, ameleta mwezi wa Shawwal, na mfano kama huu. Na riwaya kadhaa wa kadhaa ambazo zimethibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akiuona mwezi wa Ramadhani alikuwa akiomba dua. Katika mwongozo, ndugu zangu, wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna ibada bila ya nia. Hakuna ibada bila ya nia. Watu wametofautiana katika nia. Mathalan, kuna baadhi ya misikiti wenyewe wakiswali magharibi hunuizana, nawaitu sauma ghadin an ada min yaumin fardhi shahri Ramadhan hadhihi sana, mpaka mwisho. Kuna baadhi ya misikiti na baadhi ya watu hawaoni dharura ya kunuizana. Lakini ndugu zangu, nia, nafsi ya kutia nia ni lazima katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu katika Uislamu hakuna ibada bila ya nia. An-niyatu shartun, nia ni sharti katika ibada yoyote unayoingia. Sasa ikiwa nia ni sharti, watia vipi? Hakuna ulazima, nieleweke mahali hapa, hakuna ulazima wa mtu kusema nawaitu sauma ghadin an adami, hakuna ulazima, wala hakuna ulazima baada salati al-maghribi watu kunuizana. Nikisema hakuna ulazima namaanisha na pia haijakuwa ni makosa ikiwa watu watafanya. Al-Imamu Nawawi katika Adhkari asema ikiwa mtu aweza akatia nia kwa moyo wake, mimi nafunga kesho, ikiwa mtu atatia nia kwa moyo wake asema yatosha. Ikiwa mtu yuwaona kwamba ulimi wake usaidie moyo wake, asema pia nayo yatosha. Almuhimu ni mtu awe amefanya nini? Awe ametia nia. Katika madhhab ya al-Imamu Shafi'i rahimahullah, nia ya kufunga Ramadhani ni kwa kila siku. Si kesho tutaanza kufunga, basi lazima leo ikifika usiku wa leo Jumanne, yani usiku wa kuamkia Jumatano, kwa madhhabi ya Imamu Shafi'i lazima utie nia. Ile umeitamka uwe hukuitamka, lakini uwe umetia nia kwamba kesho uko ndani ya nini? Ndani ya somo. Madhhabi ya Imamu Shafi'i. Ukiamka Alhamisi kufunga, pia lazima usiku wa kuamkia Alhamisi uwe umetia nia. Ijumaa lazima usiku wa kuamkia Ijumaa pia uwe umetia nia. Madhhabi ya Imamu Shafi'i. Baina ya kwamba kuna madhhabi mengine wao waona ukitia nia kuanzia mwezi mwanzo wa mwezi wa Ramadhani yatosha, ni hiyo nia hiyo hiyo kuendelea nayo mpaka mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tofauti yake imekuja wapi? Tofauti madhhabi ya Imamu Shafi'i wameifanya kila siku moja ni yaumun mustaqillun min shahri Ramadhan, kila siku ni yaumun mustaqil, yatakania yake. Kwa hivyo kesho Jumatano yatakania, Alhamisi yatakania, Ijumaa, Jumamosi, mpaka tumalize mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu wao madhhabi ya Shafi'i wamezingatia kila siku moja katika mwezi wa Ramadhani ni yaumun mustaqillun, yaumun munfarid, manake ni siku ya kipeke yake, ni ibada peke yake. Siku ya pili ni ibada nyingine ile yatakania nyingine. Baina ya wale wanaosema ya kwamba ukianza Ramadhani waweza ukatiania mpaka mwisho, wao wameuchukua mwezi wa Ramadhani wote kwa jumla wakaufanya ni ibada moja, hawakuifanya kwamba ni ibada ya kila siku, ni yaumun mustaqil. Kwa hivyo katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni utie nia katika kufunga mwezi wa Ramadhani, na tumebainisha kwamba katika madhhabi yetu ya Imamu Shafi'i ni utie nia kila siku. Katika mambo ambayo ndugu zangu ni mwongozo wa Mtume katika mwezi wa Ramadhani, zamani mtu anapofunga ni kuyaepuka mambo yanayoifanya swaumu ikawa haina natija. Kuna mambo ndugu zangu Katika saumu ukiyafanya mambo yale huifanya saumu yako haina tija. Na miongoni mwa mambo hayo ni kujibizana matusi na mtu anapokutukana. Dunia ni hii tunayoishi. Ghafla zakatokea mtu yuko ndani ya Ramadhani, ndani ya saumu, akakwambia neno la kukuudhi, akakutukana, aka. Katika muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kujiepusha kujibishana na mtu katika maneno ambayo ni ya kijinga jinga. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithi ya iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira, Mtume asema as-siyamu junna, hii saumu ni kinga. Fa idha kana saumu yaumi ahadikum, Mtume asema ikiwa mmoja wenu amefunga, fala yarfuth, asizungumze maneno machafu. Arrafath ni yale mazungumzo machafu machafu, maneno ya jimai jimai, tendo la ndoa, yani badala ya kuyazungumza wa kuyafumba fumba, ikawa wazungumza kweupe kweupe kabisa. Fala yarfuth, mtu asizungumze maneno ya arrafath. Wala yajhal, Mtume asema mtu akifunga asifanye mambo ya kijingajinga. Wa in imru'un qatalahu au shatamahu, Mtume asema ikitokea kuna mtu amekupiga vita au amekutukana, Mtume asema faliyaqul inni saimun inni saim, mwambie yule mtu mimi nimefunga, mimi nimefunga. Ikitokea mtu amekutukana, amekwambia maneno mabaya, basi mwambie haya maneno, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Je, utamwambia kwa mdomo au utamwambia kwa vitendo? Kumwambia kwa maneno ni vipi na kumwambia kwa vitendo ni vipi? Kumwambia kwa maneno ni kumwambia hivi, inni saimun inni saim. Kwa lugha yetu ya Kiswahili, shekhe, mimi nimefunga, mimi niko ndani ya swaumu. Kumwambia kwa vitendo ni kumuondokea pale mahali, kutomshiriki katika yale anayoyazungumza. Katika hizi mbili ipi bora zaidi? Ni kumuondokea au ni kumwambia? Al-Imamu Nawawi asema bora zaidi ni amwambie. Pengine ukimwambia shekhe, mimi nimefunga, sitaki mambo ya matukano, pengine ataedheka na yeye ataacha maneno kama yale. Katika mambo ambayo ndugu zangu Mtume ametufundisha ni katika mafunzo ya Mtume ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa mtu aliyefunga ni kupatiliza kuomba dua. Kupatiliza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi aliyopokea Imamu Tirmidhi na Ibn Majah, Mtume asema thalathatun la turaddu da'watuhum, Mtume asema watu watatu dua zao haziregeshwi, wakiomba dua Mwenyezi Mungu atawapokea. Mtu wa kwanza as-saimu hatta yuftira, Mtume asema aliyefunga lao atainua mikono aombe dua Mwenyezi Mungu ataipokea, mwisho wake hatta yuftira, mpaka afungue mwadhini. Wal imamu al-adil, kiongozi mwadilifu. Watatu wa da'watul madhlum, mtu ambaye kwamba amedhulumiwa akiapiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyapokea maapizo kama yale, akaijibu dua ile. Kwa hivyo ndugu zangu, zamani mtu anapofunga, katika mambo ambayo ni muhimu ashikamane nayo ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumlilia Mwenyezi Mungu na kufanya tadarrui kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu ampokee, ili Mwenyezi Mungu amsamehe, ili Mwenyezi Mungu aijalie somo yake iwe saumu ambayo ni makbuli. Katika mwongozo wa Bwana Mtume, ndugu zangu, wakati wa kufungua mwadhini, Mtume alikuwa akifungua mwadhini na tende. Na tende alizokuwa akifungua nazo Mtume Muhammad zilikuwa ni sampuli mbili. Kuna tende tosa na kuna hizi tende ambazo tutumia sisi kavu. Tende tosa ni zile ambazo hazijakauka vizuri. Zapatikana baadhi ya watu, ukienda madukani utazipata, lakini hasa ukienda Madina ni nyumbani kule utazipata kwa wingi zaidi. Tende tosa, Mtume wakati kufungua mwadhini alikuwa akitanguliza tende tosa moja, 3, 5 kwa hesabu ya witri. Ndio muongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Akikosa tende tosa, Mtume Muhammad alikuwa akifungua na hizi tende zetu za kawaida. Na nikisema tende zetu sizungumzi hizi, la, tende ziko vigawanyo vingi sana tena. Mtume alikuwa akila, lakini akila zile tende ambazo ni kavu. Akikosa hizo tende ambazo kwamba ni kavu, Mtume alikuwa akifungua mwadhini na maji, hasa hasawat, hupiga matama. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akafungua mwadhini. Hatangulizi kitu chengine ndugu zangu, hatangulizi chochote zaidi ya kuanza na tende tosa. Kama hakuna tende ya kawaida, kama hakuna ni anwe maji aswali, kisha ndio aende nyumbani akale. Kwa nini? Al-Imam Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad alipokuwa akizungumza muongozo wa Mtume Muhammad katika kufungua, alitaja sababu. Akasema kwa sababu tumbo kuanzia saa 11 liko farigh, halina kitu, mtu hakula, ameshinda mpaka imefika jioni. Asema tumbo lile ambalo kwamba liko farigh, liko tupu, kitu cha kwanza ambacho kitaleta natija kwa mwanadamu, kitairegesha nguvu yake haraka, ni kitu ambacho kwamba kina utamu utamu, ni kitu ambacho kina sukari sukari. Na kitu ambacho kwamba kina sukari sukari chanasibiana na mwili wa mwanadamu, kwa kuwa mwanadamu hajakula muda mrefu, akasema ni tende. Kwa hivyo zamani mtu anapofungua mwadhini na tende, yuwaijali zaidi afya yake kuliko anayefungua mwadhini na hivi vitu vingine, masambusa na makababu na bajia na viazi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, muongozo wa Bwana Mtume Muhammad ni huu wa kwamba tufungue na tende. Kisha akasema na kufungua na tende kipindi ambacho tumbo lako lina muda mrefu halijaingia kitu, asema husaidia alquwwatul basira, husaidia haya macho, huyapa nguvu zaidi macho yako katika kuona, ikiwa utaanza na kula tende. Ama ikiwa tende hakuna, kwa nini ile ni maji? Akaeleza sababu, akasema kwa sababu ini la mwanadamu, kwa kuwa kuanzia asubuhi hajakula hajakunwa, ini la mwanadamu huwa ni kavu. Yale maji unayoyatia kwanza ndio yanayokwenda yakalifanya lile ini likawa na rutuba, likawa limepata umaji umaji. Urutuba ule ndio unaosaidia kile chakula utakachokitia kikasagika vizuri na kwa haraka katika tumbo lako. Sasa utaona ndugu zangu, yote ni manufaa. Ukianza na tende ni manufaa, na ukianza na kunywa maji ni manufaa. Lakini hakuna, ukisoma katika muongozo Mtume, hakuna hata mahali pamoja kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akifungua mwadhini na isiyokuwa tende au isiyokuwa maji. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati akifungua mwadhini alikuwa akiomba dua. Mtume, miongoni mwa dua ambayo Mtume alikuwa akiomba, alikuwa akisema dhahaba adh-dhama'u wa batalat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Kiu imeondoka, mishipa sasa ishapata maji maji na malipo yamethubutu. Katika riwaya nyingine Mtume akifunga wakati wa kufungua mwadhini alikuwa akisema Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Katika riwaya nyingine Mtume wakati wafungua mwadhini alikuwa akisema Allah alhamdulillahi alladhi a'anani fasumtu wa razaqani faaftartu. Zote hizi ni dua za Bwana Mtume Muhammad. Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba. Na kitu muhimu ndugu zangu, Mtume Muhammad asema katika mwongozo wake, asema mwenye kufunga wakati akifungua muadhini akiomba dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua ile ataipokea.
Hadithi hii imo katika Sunan ya Ibn Majah, hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As asema, nimemsikia Mtume akisema, inna lisaimi inda fitrihi la da'watan ma turaddu. Mtume asema yule anayefunga katika kufungua mwadhini anajua akiomba haitorejeshwa. Ni kile kipindi ukipata tende yako moja, tende zako tatu, ukasukutua kabla ya ikama ukamuomba Mwenyezi Mungu, kipindi kile ni kipindi dua yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hairegeshi, bali Mwenyezi Mungu ataipokea dua kama hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, tushikamaneni na mwongozo huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam zamani tunapofungua muadhini. Kumalizia ndugu zangu darasa yetu ya leo, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati mwingine alikuwa akialikwa kwenda kufuturu kwa watu. Sunna, mwenendo ambao mpaka leo alhamdulillah baadhi ya ndugu zetu wameshikamana nao, kuwaalika watu wengine kwenda kuwafuturisha majumbani kwao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zamani akialikwa na mmoja katika masahaba wake, akienda akimfuturisha, akimpa chakula. Kwa mfano, Mtume aliwahi kualikwa na Saad ibn Ubada, akaenda nyumbani kwake akala. Baada ya kufuturu, Mtume alimuombea dua, alimwambia aftara indakum as-saimuna wa akala ta'amakum al-abraru wa sallat alaykumul malaika. Mtume aliyesema haya maneno. Katika riwaya nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaombea dua, kisha akawaambia aftara indakum as-saimuna, mpaka mwisho wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum al-malaikatu al-akhyar. Kwa hivyo mtu akikualika chakula, muombe dua baada ya kula chakula chake, kisha leta haya maneno ambayo ni mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, huu ni baadhi tu ya mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na biidhnihi taala kesho tutakuja na mengine katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Je, Mtume akiwa yuwasafiri alikuwa akifunga vipi? Je, zamani kulikuwa kuna jihadi, baadhi ya vita ambavyo vimepambanwa ndani ya Uislamu na ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya yote tutakuja kuyaona katika darasa zetu zijazo. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atuafikie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab birahmatika ya arhamar rahimin. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kumaliza, hapa msikitini kwetu tuna ada kila mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa tuna darsa usiku. Katika mwezi wa Ramadhani tuna ada huwa tuna darsa baada salati dhuhuri Swalihina, msikiti wetu wa Swalihina. Baada al-asri huwa tuko katika Radio Rahma, tuna kipindi Fahamu Qur'ani, kipindi ambacho ni maarufu kuizungumza Qur'ani na kuwauliza watu baadhi ya maswali yanayofungamana na Qur'ani, haswa watoto, saa 10 mpaka saa 12. Na huwa tuna darasa tena hapa hapa msikitini kila siku kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 2:30 au mpaka saa 3 kasorobo, twaswali ishai, twaswali tarawehe. Lakini kwa dhurufu ambazo twaziona mwaka huu za mambo ya corona haya na mambo ya kafyu, kwamba ni lazima watu saa 4 kila mtu aweke nyumbani kwake, darasa la usiku insha Allahu nafasi yake itakuwa ni hili darasa la asubuhi. Hili darasa la asubuhi biidhnihi tabaraka wa taala litaendelea, Mwenyezi Mungu akituafikia. Hili darasa itakuwa limechukua nafasi ya darasa la usiku. Ratiba yetu ya swala kuanzia kesho, si kuanzia leo, kuanzia leo si kuanzia kesho, kwa sababu leo tutaanza tarawehe. Ratiba yetu insha Allahu saa 2 kamili tutaadhini, saa 2:15 tutaanza kuswali salatul isha.
Saa 2:15. Takriban robo saa mpaka 2:30 itakuwa tumemaliza. Tarawehe mara nyingi huwa ni kisaa kimoja. Tuna imani mpaka 3:30 itakuwa tarawehe tumemaliza, ili kila mtu apate angalau nusu saa ya kukanyaga kanyaga na kufika nyumbani kwake. Kwa hivyo kwa wale ambao walikuwa ni wapenzi wetu wa darasa za usiku, wajue ya kwamba mara hii hatutokuwa na darasa ya usiku, kwa sababu tuswali ishai mapema saa 2:15, tuswali ishai saa 2:30 tuanze salatu tarawih, ili ikifika saa 3:30 tarawih iwe imekwisha na kila mtu aangalie kurudi nyumbani. Mwenyezi Mungu akituafikia, ikiwa mwakani itakuwa haya mambo ya maradhi tena yameondoka na makafyu hakuna na watu wamerudi katika maisha yao ya kawaida, darasa zetu za usiku tutazirejesha, kwa sababu huwa zina utulivu zaidi na huwa zina nishati zaidi katika nyakati kama zile. Mwenyezi Mungu inshallah ijalie Ramadhani yetu iwe Ramadhani ya kheri, atupe taufiki tuyafanye yale ambayo kwamba yatamridhi Mola Jalla Jalaluhu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.